Hello, mambo vipi my beautiful people? It's your girl Chika and welcome to your favorite show, The Red Cup Show ya Adventure 247 TV. Before hatujaenda popote, mimi nikuombe tu subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure 247 Media, lakini pia tufuate kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Utakuwa umetisha kinoma noma. Then pongezi kwa the African Princess Nandy, huyu hajatuacha kinyonge, yani hatujafungua mwaka kinyonge kwa sababu katuachia bonge moja la ngoma alomshirikisha Joy Boy. Ngoma inakwenda kwa jina la Number One. Hii ngoma bwana imetengenezwa na Kimambo Beats, aloandika ngoma ni Jay Melody na alomvalisha yani mavazi kule ndani ya ile nyimbo ni Noel, na makeup amefanyiwa na Queen Nura, lakini pia aloshuti hii nyimbo ni director Elvis. Ni bonge moja la nyimbo, yani tukizungumzia bang ni bonge moja la bang, na tumefungua mwaka kwa kuvimba nini na bonge moja la ngoma. Kama bado hujaicheki, go and check that song kwa sababu ni bonge moja la hit. Twendeni tukalipe bill and we'll be right back na mambo mazuri zaidi kwenye Red Cup Show ya Adventure 247 TV. Ni mwanzo wa mwaka sasa hivi 2021 imekuja vizuri, especially kwa watu wa fashion, kwa sababu shirika linalohusika na uteuzi wa rangi za mwaka this time wametupa rangi mbili za mwaka. So wale mafashionist, wale wana mitindo na vitu vingine kama hizo hapo, wale wapenda fashion wenzangu, it's our time kujimwaga. Rangi za mwaka ni Pantone 17-5104 ambayo ni Ultimate Grey, lakini pamoja na Pantone 130647, yani rangi ya kijivu ya njano. So uwanjani wenu sasa ma designers na wapenda fashion kutamba na rangi hizi kwenye mavazi, na wale watu wanaohusika na mambo ya kifashion, so mavazi tuta viatu nini mikufu nini ish kama hizo hapo, kwa sababu this time tuna uwanja mpana wa kuvaa, sio rangi moja. Mwigizaji wa Marekani Mark Wahlberg ambaye ana miaka 49 alinusurika kifo kwenye shambulio la kigaidi nchini Marekani maarufu kama Septemba 11 lililotokea mwaka 2001. Mark pamoja na marafiki zake ambao walikuwa tayari wamekata tiketi ya kusafiri kuelekea Los Angeles na moja ya ndege American Airlines Flight 11 ziligonga majengo ya biashara, na dakika ya mwisho waliahirisha safari hiyo na kupanda ndege nyingine kuelekea Canada kwenye tamasha la filamu. So walinusurikaga kwenye hiyo ajali kwa sababu walibadilishaga ndege ambao walikuwa wamepanda, ama ile ndege iliyopata ajali sio wenyewe waliokuwa wameipanda, but dakika ya mwisho kwenye kupanda ile ndege walibadilishaga ndege wakapanda ndege nyingine tofauti na ile ambayo iliendaga kupata ajali. Kwenye moja ya mahojiano yake aliwahi kusema kwamba kama angekuwepo kwenye ndege hiyo na watoto wake, basi ana uhakika magaidi wasingefanikiwa kuigongesha kwenye magorofa hayo na ingetua salama huku wakichafuana kisawasawa na magaidi hao. Nyota mwingine ambaye alinusurika ni marehemu Michael Jackson, ambaye isingekuwa mama yake basi huenda angekuwa miongoni mwa watu 2996 waliofariki na zaidi ya 25,000 ambao ni majeruhi. Asubuhi ile Michael Jackson ilikuwa ahudhurie kikao juu kabisa ya jengo la biashara ambalo ndo lililogongwa na hiyo ndege, lakini kutokana na kukesha akizungumza na mama yake kwenye simu alishindwa kuamka kwa muda mwafaka. Na haya maneno ama history ya Michael Jackson kuchelewa kuamka alisimulia kaka yake Jermaine Jackson. So huku huyu mwigizaji Mark Wahlberg akapona kwenye hiyo ajali kutokana na kubadilisha ndege, lakini Michael Jackson yeye alipona kwa kukesha akiongea na mamake. So ndio hivyo bana, sorry leo kwenye Know Your Celeb, that's all. Hivi wewe ni zawadi gani kubwa sana ambayo ushawahi kumpaga mpenzi wako ama mke wako wakati mkiwa bado mpo kwenye quarrels ama muelewani fulani hivi kwenye mahusiano yenu ama kwenye ndoa yenu? Sasa Kanye West bwana ameripotiwa kumzawadiwa mke wake Kim Kardashian magari matano mapya aina ya Mercedes Maybach ya mwaka 2021, na hii ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Christmas mwezi uliopita. Kwa mujibu wa TMZ, licha ya sakata lao la talaka ambalo linaendelea kwenye ndoa yao, Kanye West alimpa zawadi hizo mke wake, ambapo inaelezwa gari moja lina thamani ya US dola 200,000 na ni sawa na Tanzania shillings hela ndogo hiyo. Hivyo magari yote matano ni takriban US dola milioni 1 sawa na shilingi milioni 2.5 za Kitanzania. Tumegombana bado unapewa zawadi kubwa kama hizo, ni noma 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 sana. Mimi najua hiyo bongo haiwezi kutokea hata siku moja. Mmegombana mnaelekea kupeana talaka, alafu eti mtu akupe mazawadi ya mabilioni huko. Ah, we hapo bongo waga hamna hiyo. Then it's time for your favorite part ambayo tunaenda kupiga story na mtu mmoja mkubwa ambaye atatupa stories mbalimbali about yeye na kazi yake na mishe fulani hivi za entertainment. So tena tukamsikiliza, then we'll be right back kuagana agana nini hapa ndani.
Hi, my name is Irada Style, but that is my brand name. Ila jina nilopewa na wazazi wangu ni Irada Mahadhi, na ni fashion designer, ni fashion stylist au modest stylist, na naweza kusema na deal na mavazi. Nina miaka miwili toka nianze rasmi safari ya kwenye masuala ya ubunifu wa mitindo mavazi, na nilianzia kwenye jukwaa la Stara Fashion Week, na katika ushiriki wangu wa kwanza wa fashion show nikapata tuzo ya mbunifu chipukizi wa mwaka huo. Hiyo ilinipa hamasa kubwa sana kuonyesha kwamba nimeingia katika sehemu ambayo ni sahihi, sehemu ambayo ni muafaka kwangu. Lakini kikubwa kilicho ni push kuingia kwenye hii tasnia ya ubunifu wa mavazi ilikuwa ni kwamba napenda fashion, napenda style, napenda kupendeza, like who doesn't? So watu walikuwa wakiniuliza, umependeza, umepata wapi nguo, umepata wapi, nawaelezea, lakini ile ilikuwa hainifaidishi mimi chochote zaidi ya kumshauri mtu kwamba kitu fulani kinapatikana sehemu fulani. So nikakaa siku nikasema, wait a minute, kwa nini nisifanye niingizie kipato mimi kwa namna moja ama nyingine? So hapo ndo nikaanza kuandaa mavazi ya kuwauzia watu, lakini mwanzo nilikuwa nikiandaa mavazi kwa ajili yangu mimi mwenyewe. So hapo ndo idea ilivyokuja ya kuingia kwenye tasnia ya fashion katika miguu yote miwili. Inafahamika kwamba COVID-19 ilikuwa ni janga la dunia, hiyo inafahamika kabisa, na kila nchi iliathirika kwa namna moja ama nyingine, lakini wote tuliathirika. Na katika kutafuta namna ya kucope na lile janga la corona, wafanyabiashara Ambao saa nyingine business zilifungwa na au mapato yalishuka kwa namna moja ama nyingine, lakini ilitulazimu kama wafanyabiashara kutafuta mbinu mbalimbali za kusurvive, yani kwa kifupi siwezi nikasema kutake an opportunity, lakini kusurvive kutokana na mazingira yaliyopo kwa muda ule. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni lazima ama ni moja kati ya vitu vya kuzuia ama kujikinga ama kujilinda na maambukizi ya COVID ilikuwa ni kuvaa mask ama barakoa. Si watu wengi walikuwa wanaweza kuafford kununua zile disposable mask, yani unavaa afu unatupa, kutokana na uchumi uliopo. So kama Irada Style tukaitumia hiyo kama ni fursa ya kutatua tatizo na ya kusaidia wale watu wengine ambao hawakuwa na uwezo wa kununua zile disposable mask na wanahitaji mask kuvaa katika shughuli zao za kila siku. Tuka design mask ambazo zilikuwa zina rangi tofauti tofauti katika ubora ule ule, ili mtu at least akivaa nguo zake, unajua ukivaa alafu ukijifunika hapa unahisi kama hujapendeza. Yaani kuna kitu unahisi kama kinapungua kwa namna moja nyingine. Lakini kwa kweli ilikuwa ni kinga na ilikuwa ni lazima kwa ajili ya kulinda uhai wa wanaokuzunguka na wewe mwenyewe. So tukaona tuwafanye wasione shida sana kuvaa. Tena sana sana mtu aseme nitengenezee rangi nyekundu, nyeusi, pinki, nini, kwa sababu anataka kumatch na aina ya nguo ambazo huwa anavaa katika shughuli zake za kila siku. So tulitengeneza mask hizo za rangi tofauti tofauti na mwitikio wa watu ulikuwa mzuri sana, na tunashukuru kwa namna moja ama nyingine tuliweza kusaidia ama kupunguza ule makali ya COVID kwa kumfanya mtu asijione yuko tofauti sana, japokuwa kavaa mask lakini bado alikuwa yuko kwenye fashion. Fashionable, presentable, unique, sophisticated, smart. I don't know. Maybe. Nimesema ngapi? Unique, sophisticated, fashionable, smart. Nimesema smart, naona kama is a repetition. I don't know. Huh? Vitu vitano ambavyo nikitupwa msituni visikosekane. Well, that's a little bit tricky. Kwa sababu kuna vile vitu vitatu: vyakula, malazi, makazi. Lakini sasa niko msituni tayari. So hapo makazi no. Water, maji. Well, nina assume nitatupwa nikiwa na nguo zangu. So maji, simu. Sijui kutakuwa na network au vipi. Simu and my lip balm. Oh my God, I can't live without my lip balm. Lip balm and that phone lazima iwe na kamera nzuri jamani. Yeah. Why can't it be just three? Maji, simu, lip balm. Viwili vingine. Yeah, my shades, you know? Yeah. Okay. Vitu vitano ambavyo nikitupwa msituni leo hii, hivyo vitu visikosekane. Well, na assume nitakuwa nimetupwa nimevaa nguo zangu. So clothes no, kwa sababu chakula, malazi, vinywaji. So malazi hapana, kwa sababu tayari niko msituni. So maji kwa sababu nitahitaji kuhydrate myself. My lip balm of course isikosekane, I can't live without it. Shoes, not heels. I love heels, lakini I prefer sneakers sababu ni msituni. And my phone of course. I mean, hata kama hakuna reception, but I still take selfies, you know. And what else? Of course, my shades. I mean, it's gonna be sunny. So, yeah, miwani yangu.
Unajua nini? Wewe ni mtu wangu wa maana sana ambaye unatenga muda wako, unatumia MB zako kukicheki ama kuicheki Red Cup Show Adventure 247 TV. Sisi tunakuthamini sana na nakuomba tu subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure 247 Media, lakini usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote huko unatupata kama Adventure 247 TV, and my name is Chika 14. Unanicheki Instagram kama Chika_14. Till next time and bye bye.